Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtume wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, enyi watazamaji wa Fadhakkir TV, na saa zangu za muda huu au leo hii nitaelezea kuhusu amani au umuhimu wa kuiombea nchi yetu amani. Amani ni kitu ambacho Allah tabaraka wa taala alichotujalia sisi wa Tanzania au sisi wa Tanzania, ambayo ni fahari yetu. Kwa neema hiyo tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu zangu katika imani, lakini hii amani tuilinde au tuilindeni, maana amani ni kitu muhimu sana, na amani ni neema ya Allah, ila kwa kuwa tunayo sisi hatujui faida ya amani au hatujui umuhimu wa amani, tunachukulia kawaida tu. Ila wale ambao ndani ya nchi yao au ndani ya mji wao hakuna amani, wanaona amani ni kitu cha msingi sana, wanaona amani ni kitu cha thamani sana. Sisi tumezoea, hata ng'ombe mwenyewe hajui thamani ya mkia wake, ila mkia utakapokatika ndipo ng'ombe mwenyewe atajua thamani ya mkia wake. Lakini amani, Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, hapo ndo tujue umuhimu wa amani. Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam alipofika ndani ya mji wa Makka, jambo la kwanza kabisa alisema kumwambia Allah tabaraka wa taala. Allah anasema:
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من ثمرة من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh qala Ibrahim, na pindi aliposema Ibrahimu, rabbi ja'al hadha baladan amina, ewe Mola jaalia huu uwe ni mji wenye amani, warzuq ahlahu min thamarati, na waruzuku watu wake matunda, man amana minhum billah, wale ambao walimuamini Allah tabaraka wa ta'ala, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Qala wa man kafara, na akasema na mwenye kukufuru, fa umatti'uhu qalila, tutamstarehesha kwa kidogo, thumma atarruhu illa adhabin nar, kisha tutamwingiza katika adhabu ya moto. Wa bi'sa almasir, na humo ni makazi mabaya au ni makazi mafupi, tena makazi mabaya kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anamweleza Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, idh qala Ibrahimu, na pindi aliposema Ibrahimu alayhi salatu wassalam alisemaje? Rabbi, Mola wangu, jaal hadha, jaalia huu mji baladan amina, uwe ni mji wenye amani. Hapa tukumbuke Nabii Ibrahimu alipofika tu, kabla hajaomba kitu kingine chochote, kabla hajaomba kwamba mji huu uwe labda mji huu uwe ni mji wa wafanyabiashara wengi, kabla hajaomba kwamba mji huu uwe ni mji wenye watu wenye riziki nyingi, kabla hajaomba chochote, kwanza akaomba dua Allah tabaraka wa taala ajalie amani ndani ya mji wa Makka. Hapo ndo tujue amani, umuhimu wa amani, faida ya amani. Tujue kwamba amani ndo kila kitu katika nchi yetu. Allah akatupa khazina hii ya amani, lakini tunaomba Allah tabaraka wa taala ailinde khazina hii ya amani, na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, Allah tabaraka wa taala ajalie atuongoze vyema mpaka mwisho wa urais wake. Ndugu zangu katika imani, Nabii Ibrahimu kwa nini aliomba dua ya amani kabla ya chochote? Kwa sababu Nabii Ibrahimu ndio anajua, anafahamu umuhimu wa amani. Akasema, ewe Mola, jaalia huu uwe ni mji wenye amani, Huo ni mji wenye utulivu, wenye salama na amani. Warzuq ahlahu min thamarati, na warzuku watu wake matunda. Man amana minhum billah, wale ambao wanamwamini Allah tabaraka wa taala, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Qala wa man kafara, Allah akasema na mwenye kukufuru, fa umatti'uhu qalila, nitamstarehesha kwa kidogo. Thumma tarruhu illa adhab an-nar, kisha nitamwingiza katika adhabu ya moto. Wa bi'sa al-masir, na ni makazi mabaya kabisa humo. Hapa tunapata ibra kwamba Nabii Ibrahimu kabla hajasema warzuq ahlahu min thamarati, kabla hajasema ya Mola warzuku watu wake, watu wa mji huu matunda, kabla hajasema ya Rabbi Mola wangu warzuku watu wake matunda, wale ambao wanamwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho, kabla hajasema hivi, alianza na kitu kinachoitwa amani, kwa sababu hiyo riziki hiyo huwezi kuipata kama amani hamna. Hata katika kutafuta riziki hizi, kama amani hamna, huwezi ukatafuta riziki kwa utulivu na salama. Lazima utatafuta riziki kwa tabu au kwa mashaka. Kwa hiyo amani. Lakini Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, kabla ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam ajaomba dua hii, alikuwa amejaalia Allah tabaraka wa taala akajaalia Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam alimwacha pale mkewe na mwanawe Ismail alayhi salatu wassalam. Aliwacha pale katika mji wa Hijaz, sehemu ambayo hapakuwa na mti hata mmoja, hapakuwa na nyumba hata moja, hapakuwa na sehemu ya maji, hapakuwa na kisima, lakini akawacha pale sehemu ya jangwa kabisa. Kisha yeye akaondoka zake. Ndugu zangu katika imani, lakini tufahamu au tujue kwamba alipowacha pale, kwa kuwa Nabii Ibrahimu alikwisha kuambiwa na Allah, Allah ndiye alimwambia kwamba waache hapo, muache mke wako na umwache na mwanao hapo. Kwa kuwa aliambiwa na Allah, akaamini kwamba Allah ndo kanaambia na Allah ndo atawalinda, akaamini hivyo, na kweli Allah akawalinda katika mji wa Hijaz ambao sasa hivi ni mji wa Makka. Akawacha pale Mama Hajara akawa akisumbuka akitafuta maji kwa ajili ya kumpa mwanawe anywe katika vile vilima vya pale ndani ya mji wa Makka. Alikuwa akipanda akishuka akitafuta maji, lakini hakuyapata mpaka akaamua kurudi kwa mwanawe. Akamkuta mwanawe amelala chini. Alipomkuta mwanawe amelala chini, Nabii Ismail, mara akamwona Nabii Ismail akisigina mguu wake katika ardhi. Ule mguu wake alikuwa akiusigina katika ardhi. Alivyokuwa akiusigina katika ardhi, mara Mama Hajara akasikia sauti ya chemchem. Mara akiangalia katika mguu wa mwanawe akaona chemchemu ya maji, ambayo hayo ndio maji ya Zamzam, maji ya ajabu ambayo Allah tabaraka wa taala aliyojalia au aliyotoa au aliyoyatoa ndani ya mji wa Makka. Lakini Allah pale akajalia Nabii Ismail akakuwa, pakawa ni mji sehemu nzuri kabisa, na kweli dua ya Nabii Ibrahimu ikafanya kazi, pakawa na amani na utulivu na salama kabisa. Pakaanzishwa mji ukawa mkubwa, watu majumba ya watu, watu wakajenga majumba yao, makazi yao.
Wakawa wakiishi pale ndani ya mji ule, lakini vile vile ndani ya mji ule alikuwepo Mama Hajara na Nabii Ismail, wakawa wanaishi pale. Baada watamuru al-ayyam, masiku yakapita, Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam akaoteshwa ndoto. Ndoto gani alioteshwa? Alioteshwa ndoto kwamba anamchinja mwanawe. Akaamrishwa amchinje mwanawe. Nabii Ibrahimu ile ndoto ilipomjia, maana ndoto ya manabii siku zote huwaga ni kweli. Nabii yoyote wa Allah, lakini nabii yoyote wa Allah, lakini sio manabii wetu wa siku hizi hawa. Manabii wa Allah ambao unabii umeishia kwa Nabii Muhammad au Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa khatamun nabiyyin. Sisemi manabii hawa wa mchongo wa siku hizi ambao kila mmoja akinjazi kimshika anajiita nabii na mtume. Sisemi hawa. Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam ile ndoto akaifikiria, lakini akapata kujua au kulifikiria jambo, akasema kwamba hii ndoto itakuwa ni ndoto ya kweli, kwa sababu siku zote ndoto za manabii wa Allah tabaraka wa taala huwa ni kweli. Hii ni ndoto ya kweli, lakini Allah alikuwa amemamrisha amchinje mwanawe. Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam alikuwa akihuzunika kwa sababu ndio alikuwa mwanawe wa pekee kipindi hiko, ndio alikuwa mwanawe wa kwanza kabisa, alikuwa hana mtoto mwingine. Yule ndio alikuwa mtoto wa kwanza na huyo huyo ndio alikuwa mtoto wa mwisho. Sasa nitafanya nini? Ndio basi nifanye hivyo hivyo. Nijue Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam mpaka kuitwa baba wa imani, mpaka kuitwa neno baba wa imani, ujue kwamba kuna mambo aliyafanya. Alikuwa kila akiambiwa anatekeleza, jambo lolote analoambiwa anatekeleza. Ameambiwa na Allah amtoe mwanawe sehemu nzuri yenye maisha mazuri watu wanaishi, akaambiwa na Allah ampeleke katika jangwa, sehemu ambayo hamna nyumba hata moja, mti hata mmoja, hata kisima hata kimoja hakuna. Lakini akakubali kumpeleka mwanawe. Akaambiwa mchinje mwanawe, japokuwa roho yake ilikuwa inamuuma, kwa sababu hata wewe ukiamrishwa jambo ambalo Allah hataki, japokuwa wewe mwanadamu unatamani kulifanya, lakini ndo Allah hataki, utafanya nini? Itabidi tuache, kwa sababu Allah hataki. Roho yake ilikuwa inamuuma. Sema basi kwa kuwa Allah ndo kashasema, basi ngoja nifanye kama Allah alivyoniamrisha. Kweli akafunga safari Nabii Ibrahimu, akapanda kipando chake cha mnyama, ambapo zamani palikuwa hakuna magari haya. Magari ni miundombinu ya sasa hivi tu ya kisasa. Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalamu alipofika ndani ya mji wa Makka, akakuta kuna mji wa watu, watu wanaishi, majumba ya watu. Akawa anajiuliza, hivi huu ndo mji au hii ndo sehemu nilomwacha mke wangu na mwanangu, ama sio hapa? Akawa anajifikiria ndo hapa hapa au sio hapa. Mara akajiwa na kijana ambaye ni mkubwa mkubwa kijana, akamfuata yule mzee Nabii Ibrahim, akamwambia, ewe mzee, vipi? Alhamdulillah khairi, unaonekana ni mgeni maeneo haya. Akasema ndio, mimi mgeni. Asante. Sasa ngoja nikupeleka nyumbani nikakufanyia takrimu. Akampeleka nyumbani kwao, akabishaudi.
Yule kijana alikuwa akiishi na mama yake. Hodi jamani, huku mama na mgeni huku. Mama yake akatoka. Lakini tufahamu kwamba yule kijana alikuwa ni Nabii Ismail, lakini na huyo mama alikuwa ni Mama Hajara. Mama Hajara kwa kuwa alikuwa anamtambua mumewe, lakini Nabii Ismail kwa kuwa aliachwa akiwa ni mtoto mdogo sana, kwa hiyo alikuwa kumbukumbu kidogo zimepotea. Akaambiwa, ewe Ismail, huyu ni baba yako Ibrahim. Wakakumbatiana. Baada ya hapo wakaingia ndani, wakawa wanaongea na story na nini. Alhamdulillah, Allah kajaalia. Lakini Allah anasema ndani ya Qur'ani kwamba Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam aliomba dua, rabbi habli min as-salihin, ewe Mola wangu nipe katika waja wema. Dua ya Allah, dua ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam kumwomba Allah ampe mtoto mwema. Hapa Nabii Ibrahim, kipindi Nabii Ismail alikuwa bado hajazaliwa, ndio Nabii Ibrahim alimwambia Allah, rabbi nipe katika waja wema, rabbi habli min as-salihin, ewe Mola nipe katika waja wema. Allah akasema fabasharnahum bighulamin halim, tukambashiria mtoto aliyekuwa mwema kabisa, mtoto mpole. Lakini Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa subhanahu akaendelea kusema falamma balagha ma'ahu sa'ya, na pindi alipofikisha umri wa kwenda naye na kurudi naye, qala ya bunayya, Nabii Ibrahim akamwambia mwanawe, ewe mwanangu. Kumbuka dhamira ya Nabii Ibrahim kutoka kule Sham, Palestine, kwa mke wake Mama Sara kuja huku Maka, lengo lake ni kutaka kumchinja mwanawe kama Allah alivyosema. Lakini Nabii Ismail alayhi salam akaambiwa na baba yake, ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami. Allah anasema, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam akasema,
يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعلوا ما تؤمروا ستجدوني إن شاء الله من الصابرين.
Allah anasema Nabii Ibrahim akamwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami, hakika yangu mimi nimeota usingizini, anni adhbahuka, ninakuchinja mwanangu, fandhur madha tara, waonaje juu ya hili? Nabii Ismail hakusita lolote, akamwambia ya abati, ewe baba yangu, fa'alu ma tu'maru, fanya ulioamrishwa, satajiduni insha Allahu min as-sabirin, akipenda Allah utanikuta miongoni mwa wanaosubiri. Haya ndiyo maneno ambayo Nabii Ismail alitamka kumwambia baba yake. Je, sasa ndio wewe ufikiria, piga picha au vuta picha, ndio ikakuwa ndo mwanao wa sasa, mtoto wako kafikisha umri wa baligh, ule kijana kabisa shupavu, unamwambia maneno kama haya, mwanangu nimeota na kuchinja mwanangu, hivi unaonaje hapo? Niambie mwanangu. Atakwambia hivi, father, Nikuulize swali moja, niulize mwanangu. Hivi baba una akili kweli? Cha kwanza atakuuliza hivyo. Ah, mwanangu nina akili. Hivi baba, wewe uliniacha hapa jangwani kabisa, palikuwa hamna nyumba hata moja. Jangwani kabisa. Wewe ukaenda zako. Mimi umeniacha hapa na tena umekuja tena. Sio kuja kwa lengo labda kunisalimia, labda mwanao mimi kunilewaza labda kwa jinsi ulivyoniacha. Kumbe umekuja kwa ajili ya kunichinja. Hebu ngoja baba nisubiri kwanza niingie ndani. Sasa akishaingia ndani shekhe kimbia, ondoka hapo. Hapo atatoka na panga. Atakwambia baba una akili wewe. Lakini Nabii Ismaili hakusema hivyo. Alimwambia baba yangu, fanya ulioamrishwa, utanikuta mimi mbele ya Allah tabaraka wa taala, akipenda Allah, miongoni mwa wanaosubiri. Allah anasema falamma aslama watallahu liljabin
wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin.
Allah anasema falamma aslama watallahu liljabin, na wote wawili wakajisalimisha kwa Allah, wakawa wako tayari. Baba Nabii Ibrahimu, baba yetu wa imani na ni baba wa Ismail, akawa yuko tayari kumchinja mwanae Ismail. Na Ismail ni mtoto kabisa, alikuwa yuko tayari kuchinjwa na baba yake. Kwa hiyo wote walikuwa wameshajisalimisha. Na tena Nabii Ismail akakazia akamwambia baba, cha kufanya nifunge kitambaa katika macho yangu, maana unaweza ukanitazama ukanionea huruma, nifunge kitambaa. Akamfunga kitambaa mwanawe. Badala ya kumfunga mwanawe kitambaa, akawa yuko tayari kwa ajili ya kumchinja mwanawe. Kabla hajamchinja ile anataka kumchinja, Allah anasema wanadainahu an ya Ibrahim. Pakanadiwa, akasikia watu, akamsikia mtu ananadi, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, qad saddaqtu ru'ya, ndoto yako ni ya kweli. Nabii Ibrahimu ile anataka kumchinja mwanawe, unadi mtu akanadi kumwambia Nabii Ibrahim, usimchinje mwanao, ndoto yako sawa ni ya kweli, usimchinje mwanao. Allah amekuamrisha umchinje mwanao. Sasa Allah anasema usimchinje mwanao, mchinje kondoo. Jibril akashuka na kondoo akaenda naye mpaka kwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Na sisi tuombe Allah tujalie watoto waliokuwa wema kabisa. Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam naye alikuwa ni mwema, na Allah anasema
inna kadhalika najzi almuhsinin,
hivi ndivyo tunavyowalipa wale ambao wanaotenda mema. Wanaotenda mema Allah anawalipa. Ndugu zangu katika imani, lakini Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam baada ya hili Allah akajalia akajenga msikiti Masjid al-Haram, ambao ni msikiti uliokuwepo Makka, ambao ni msikiti mtukufu kabisa.
Msikiti ambao Muislamu yoyote akiswali swala hii moja tu, Muislamu ukiswali swala moja Masjid al-Haram pale msikitini, sawa sawa umeswali swala 100,000 katika misikiti mingine. Yaani wewe uliokuwepo huku Dar es Salaam, Kigamboni, sehemu nyingine, Magomeni na wapi, Kariakoo, ukitaka mwenzangu na mimi ufanane na yule ambaye aliyekuwa Makka ambaye anaswali swala tano, maana yuko Makka pale anaswali Masjid al-Haram swala tano. Swala ya kwanza 100,000, ya pili 100,000, ya tatu wewe ukijumlisha hapo mpaka tano ndio kwa swala 500,000. Yaani mtu akiswali kwa siku swala tano ndani ya Masjid al-Haram sawa na mtu aliyeswali swala 500,000 katika misikiti mingine. Sasa ili wewe ufanane na yule ambaye yupo Makka na anaswali Masjid al-Haram swala moja, basi huku uswali swala 100,000 ndio utalingana na yule anayeswali wapi? Masjid al-Haram ndani ya mji wa Makka. Kwa hiyo ndio wakajenga ule msikiti wa Makka. Allah anasema ndani ya Quran katika Surat al-Baqara, Allah anasema
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت, na pindi Ibrahimu aliposimamisha kuta za nyumba, wa Ismail, na Ismail, Rabbana, akasema Mola wetu. Wakasema wote kwa pamoja, Mola wetu, taqabbal minna, tukubalie sisi, innaka anta samiul alim, hakika yako wewe ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Hapa anatufunza Nabii Ibrahimu na Nabii Ismail, wote wanatufunza kuwa ukifanya jambo la khairi au sadaka, maana jambo alilofanya kujenga msikiti wa Makka, Masjid al-Haram, ni sadaka ile. Wewe ukitoa sadaka katika mambo ya khairi au mambo mazuri, mambo ambayo yanamfurahisha muumba wako Allah tabaraka wa taala, basi uombe dua kumwambia Allah, Rabbi, Mola wangu, nikubalie mimi hii sadaka hii, nikubalie ya Rabbi, naomba unikubali, taqabbal minni, nikubalie mimi, innaka anta samiul alim, hakika yako unasikia na unajua wewe Allah. Ndugu zangu katika imani, lakini tufahamu au tutambue au tujue ya kwamba Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa subhana, Allah jalla fil ula akaikubali sadaka ile. Baada pale akaendelea tena kuomba dua. Anatufunza kwamba ukitoa sadaka omba dua, Allah kukidhie haja zako. Sawa, wewe umetoa sadaka, umefanya jambo ambalo wewe unaona linamfurahisha Allah, mwambie Allah, Rabbi, Mola wangu, kwa hii sadaka nilotoa au kwa jambo hili nililolifanya, Mola wangu nakuomba nipe kitu fulani, nipe kitu fulani, nipe kitu fulani, nipe kitu fulani. Allah atakukubalia. Nabii Ibrahim akamwambia Allah,
Rabbana waj'alna muslimain laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka وآرينا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Rabbana waj'alna muslimaini laka, ewe Mola tujalie tuwe wanyenyekevu kwako. Wa min dhurriyatina, na katika vizazi vyetu, ummatan muslimatan laka, wawe ni umma wanyenyekevu kwako. Wa arina manasikana, na utuongoze katika njia ya ibada. Watub alaina, na utusamehe. Innaka anta tawwabur rahim, hakika yako wewe Allah ni mwenye kukubali toba na mwenye kurehemu. Tufahamu au tujue ya kwamba Allah tabaraka wa taala, Allah jalla fil ula, ukimwomba anakujibu. Sana sana ukitoa sadaka kisha ukamwomba Allah, Allah anakujibu. Baada ya hapo Nabii Ibrahimu akaomba dua, dua ambayo alimwomba Allah amlete mtume ndani ya mji wa Makka. Allah anasema
Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim.
Hapa ni Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalamu alipomwambia Allah, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, ewe Mola mlete mtume miongoni mwao, mlete mtume anayetokana na wao. Yatlu alaihim ayatika, atakayewasomea aya zako. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, na atakayewafundisha elimu ya kitabu na hikma. Wa in kanu min qablu la fi dhalali almubin, na kabla ya hapo Allah tabaraka wa taala katika aya hii anasema wayuzakkihim, na awatakase, innaka antal azizul hakim. Hii wa in kanu min qablu la fi dhalali mubin ni baada ya Allah tabaraka wa taala kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio akaeleza maneno hayo katika suratul Jumaa. Lakini naelezea katika suratul Baqara, Allah anasema wayuzakkihim, na awatakase, innaka antal azizul hakim, hakika yako wewe Allah tabaraka wa taala ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Nabii Ibrahim, Allah anamuelezea katika suratul Baqara, Nabii Ibrahim alisema kumwambia Allah, Mola wangu waletee watu wa Makka mtume. Sasa turudi katika historia, mtume aliyekuja kutoka ndani ya mji wa Makka ni nani? Ni mtume wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambao sisi sote ambao ndugu zangu mnaonisikiliza na mimi pia na sote tuliopo ulimwenguni, sisi sote ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mpaka watakao kuja huko nao ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndo mtume wa mwisho. Angalia dua hii Allah alikubali, akaitikia, akamleta mtume. Katika suratul Jumua Allah anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, yeye ndiye aliyemleta huyu mtume. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, yeye ndiye aliyemleta huyu mtume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minhum yatlu alaihim ayatihi, anayetokana na nyinyi ili awasomee aya zake Allah tabaraka wa taala. Wayuzakkihim, na awatakase. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, na awafundishe elimu ya kitabu na hikma.
Wa in kanu min qablu la fi dhalali almubin, na kabla hapo mlikuwa katika upotevu ulio mbali kabisa. Hiyo ni katika Suratul Jumaa ambayo Allah anasadikisha baada ya Allah kumleta mtume. Nabii Ibrahim aliomba dua Allah amlete mtume ndani ya mji wa Makka, Allah akamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amekuja ili kutuongoza sisi, kutusomea aya za Allah tabaraka wa taala, kutufundisha elimu ya kitabu na hikma, lakini vile vile tuepukane na dhalala na upotevu. Maana Allah anasema wa in kanu min qablu la fi dhalali mubin, kabla ya hapo mlikuwa katika upotevu ulio mbali kabisa. Tulikuwa katika upotevu ulio mbali kabisa, tulikuwa sisi ni watu madhalim, watu waliopotea. Lakini tumwombe Allah tabaraka wa taala atuongoze katika njia iliyonyoka, tuwe hivi hivi, tuwe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au tujifunze kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye aliyekuja kututoa katika dhalala na kutuweka katika haki, aliyekuja kututoa katika giza na kutuweka katika mwongozo sahihi au katika mwanga. Lakini waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah anasema waman yarghab an millati Ibrahim, yule ambaye asiyefuata mila ya baba yetu Ibrahim, illa man safiha nafsahu, atakuwa ameingiza nafsi yake katika upumbavu. Walaqad istafainahu fi dunya, kwa sababu Allah tabaraka wa taala, yeye Allah amemuinua katika dunia. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na akhira atakuwa miongoni mwa waja wema. Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam yatakiwa tufate mila zake, maana Mtume akatuambia tufate mila za baba yetu Nabii Ibrahim, baba yetu wa imani, tufate mila zake kwa sababu Allah amemuinua katika dunia. Walaqad istafainahu fi dunya, Allah amemuinua katika dunia, Allah amemchagua katika dunia. Nabii Ibrahim kachaguliwa na Allah. Mtume mwenyewe katuambia tumfuate yeye Nabii Ibrahim, tufate mila zake. Mtume katuambia tufate mila za Nabii Ibrahim, kwani yeye mtume mwenyewe anafuata mila za nani? Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa watu waliokuwa akiwaheshimu ni Nabii Ibrahim na akiwapa heshima zake. Siku moja masahaba walikuwa wamekaa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, sahaba mmoja akawa anamuita Mtume ya ghairul bariya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia dhaka Ibrahim. Walimuita Mtume ya ghairul bariya. Mtume akasema hapana, mimi sio ghairul bariya, dhaka Ibrahimu, huyo ni Ibrahimu huyo. Hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye sio ghairul bariya? Ni ghairul bariya. Lakini Mtume alikuwa hapendi kujitakasa, hapendi kujitukuza, akampelekea moja kwa moja Nabii Ibrahim ambaye ni miongoni mwa watu alikuwa akiwaheshimu au miongoni mwa manabii alikuwa akiwaheshimu ni Nabii Ibrahim. Laiti kama ungelikuwa wanadamu siku hizi, mtu ukienda unamwambia ndugu yangu vipi, bosi wako unamuita ndugu yangu vipi, atakwambia wewe vipi bwana, Unaniita mimi ndugu yako? Hadhi yako na yangu inafanana? Niite boss au niite mheshimiwa? Ni mheshimiwa bwana, sio mtu kuchezewa chezewa. Lazima atapenda kujimtukuze kidogo. Hao ni binadamu hao. Lakini mtume alikuwa hapendi kutakaswa. Anataka kama utamtakasa umtakase kwa sifa ambazo Allah alizompa, sio umtakase kwa sifa zaidi ya zile ambazo Allah tabaraka wa taala alizompa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akisema kuwa tumfuate mila ya baba yetu Ibrahim, kwani yeye mwenye mtume anafuata mila zake Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lakini ndugu zangu katika imani, Allah anaendelea kuelezea sifa za Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam ambaye yeye ni nabii wa Allah, ni nabii wa Allah subhanahu wa subhanahu, ambaye yeye Allah tabaraka wa taala alimuinua Nabii Ibrahim. Lakini vile vile licha ya kumuinua Nabii Ibrahim alikuwa akipenda sana kitu kinachoitwa Uislamu, ambayo ni dini ya Allah, unyenyekevu wa kumnyenyekea Allah. Siku moja Allah alimwambia Nabii Ibrahim, Allah anasema
Wa idh qala lahu Ibrahim rabbi wa idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin.
Wa idh qala lahu rabbuhu, na pindi aliposema Mola wake, Mola wa Nabii Ibrahim na Mola wa ulimwengu mzima. Pindi Allah aliposema kumwambia Nabii Ibrahim aslim, Allah akamwambia Nabii Ibrahim aslim, nyenyekea. Tusikilizeni jibu la Nabii Ibrahim, akasema
qala aslamtu li rabbil alamin,
akasema nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu mzima. Wa aslim, akaambiwa nyenyekea, akasema ni tayari nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu mzima, ambao ni tafsiri ya Uislamu. Al-Islam, Uislamu, amani, unyenyekevu ni Uislamu. Lakini Nabii Ibrahim mwenyewe alikuwa akiwanasihi watoto zake. Allah anasema
wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun.
Wawassa biha Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla fil ula anasema, na pindi Ibrahimu alayhi salatu wassalam alipowanasihi, alipowahusia banihi, watoto zake, wa Yaqub na Yaqub, ya baniya, enyi wanangu, enyi watoto zangu, inna Allaha astafa lakum ad-din, hakika Allah tabaraka wa taala amekuchagulieni dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msifi ila mufe ilhali ni Waislamu kamili. Msifi ila mufe ilhali mkiwa ni Waislamu kamili. Ina maana mufe ilhali mkiwa Waislamu kamili, msifi mkiwa katika dini nyingine isiyokuwa Uislamu, bali mfe mkiwa ni Waislamu kamili waliokamilika. Haya ni maneno ya Nabii Ibrahim, lakini ni maneno ya Nabii Yaqub ambayo alikuwa akiwaambia wanawe au watoto zake. Lakini Ukiangalia Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, Allah tabaraka wa taala alimjalia neema katika kizazi chake. Allah alimpa Nabii Ismail na Allah alimpa Nabii Ishaq, ambao ni watoto zake wawili pendwa kabisa. Mtoto wake wa kwanza Nabii Ismail, mtoto wake wa mwisho Nabii Ishaq. Ni watoto wawili tu ambao Allah alimjalia. Wa kwanza Ismail, Nabii Ismail alayhi salatu wassalam, ambaye wayatasalla nasabuha bi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasabu yake inaungana na Nabii Ismail. Wayatasalla nasabuha bi Ismail bin Ibrahim, nasabu ya Mtume inaungana na Nabii Ismail mtoto wa Nabii Ibrahim. Yani ukitaja Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, ukienda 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 unaweza ukapanda huko juu, ukienda huko juu utafika pahala utasema Ismail bin Ibrahim. Kwa hiyo nasabu ya Nabii Ismail ambaye ni mtoto wa Nabii Ibrahim inaungana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Nabii Ishaq ukiangalia mwanawe Yaqub, Nabii Ishaq mwanawe ni Nabii Yaqub. Nabii Yaqub ambaye naye alikuwa ni mtu wa dini, alikuwa akipenda sana Uislamu, mjukuu wa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Sasa Nabii Ibrahimu alayhi salatu Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam, Allah naye anamuelezea ambaye ni mjukuu wa Nabii Ibrahim, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut. Allah anasema, je, mlishuhudia pindi Yaqubu alipokuwa anakaribia kufa? Idh qala libanihi, pindi alipowaambia wanawe au watoto zake, ya baniya, enyi wanangu, ma ta'buduna min ba'd, mtamwabudu nani badala yangu? Qalu na'budu ilahaka. Maana Nabii Yaqubu alikuwa anataka kufa, alikuwa anawaambia wanawe, sasa ili nife, mimi nataka nife, ila hali natarajia wanangu mtakufa mkiwa ni watu wenye kufanya ibada ya kumwabudu Allah. Sasa ili nifarajike, niamini kwamba wanangu watamwabudu Allah peke yake, nataka leo mniambie kabla sijafa, mtamwabudu nani? Nani mtamwabudu baada yangu mimi kufa? Wakamjibu baba yao, na'budu ilahaka, tutamwabudu Mungu wako wewe, tutamwabudu Mungu wako wewe, wa ilahan abaika, na Mungu wa baba zako ambao Ismail, Ibrahim ambaye ni Nabii Ibrahim, wa Ismail na Ismail, wa Ishaqa na Ishaqa, ilaha wahida, ambaye Mungu huyo ambaye ni Mungu wa Nabii Ibrahim na ni Mungu wa Nabii Ismail na ni Mungu wa Nabii Ishaqa, ni Mungu mmoja tu. Wakaahidi kumwahidi baba yao kuwa wao watamwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake. Wa nahnu lahu muslimun, na wao walikuwa ni wanyenyekevu, Waislamu kamili, wanyenyekevu kabisa. Nasi tujifunze kwa Nabii Ibrahim. Sasa jiwekee swali wewe katika maisha yako, umejifunza nini kwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam na Nabii Yaqubu alayhi salatu wassalam juu ya mawaidha haya au nasaha za leo hii? Inshallah ndugu zangu katika imani, kwa haya machache Niishie hapo kusema billahi tawfiq, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.